Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV.
Waalaikum salam.
Kama tulivyoambia, tulikuwa live tukiwaonyesha katika maeneo mbalimbali yanayohusu kisa cha Ukipendwa na Jini, jiandae na haya. Tulikwenda katika sehemu ile ambapo anapatikana Bwana Yusuf alipokuwa ametekwa kutoka kwa kina Nahir kule akaletwa pale. Kama tunavyojua akina Nahir wao himaya yao iko baharini. Ozi ye himaya yake iko Ozonlea huko juu kidogo, lakini pana mahusiano baina ya kina Nahir na kina Ozi. Kwa hivyo Ozi alikuwa na mpango wa kutaka kutawala kambi zote mbili, yani himaya ya baharini na himaya ya juu, na waligawana zile himaya kwa sababu Mzee Razi ambaye ni baba yake Ozi na Mzee Kaisi ambaye ni baba yake Nahir walikuwa ni watawala wa himaya hizi mbili tofauti. Lakini baadaye ikaonekana kwamba himaya hizi zote lazima zimilikiwe na mtu mmoja. Kwa Mzee Kaisi akawa ameshinda baada ya vita waliopigana baina ya Mzee Kaisi na Mzee Raz, vita vikawa vile Mzee Kaisi akashinda, lakini Mzee Razi akawa ameuawa katika vile vita. Sasa Mzee Kaisi akazichukua himaya zote mbili. Lakini baadaye ikaonekana kwamba Mzee Kaisi si aliyemuua Mzee Razi, kwa sababu Mzee Kaisi hakutaka Mzee Razi auawe, kama tunavyojua katika kisa kinavyoelezea kwamba Mzee Kaisi hakutaka Mzee Razi auawe, lakini wale askari alowatuma ndo walimuua Mzee Razi. Sasa Mzee Kais kwa kulipa fadhila akaona ni bora amwachie Ozi abaki na mamlaka ya Ozonia, alafu na Nahiri mwanaye abaki na mamlaka ya kina Nahiri. Sasa baadaye Ozi akawa anataka kuzimiliki himaya zote mbili. Sasa katika himaya ya kina Nahir alikuwa anataka kukabidhiwa Yusuf kama mfalme wa eneo lile, na Ozi alikuwa anamtaka Yusuf. Kwa kilichofanyika, ukafanyika figisu, akina Garnushi na Fatani wakafanya mpango kumtoa Yusuf kule kwa kina Nahir na kumleta Bagamoyo, wakamficha. Tumekuonyesheni magofu yale ambapo walikwenda kumfichia. Sasa tumetoka kule tumekuja katika sehemu ambayo Bwana Ahdali alifanya dua ya wikaya kumfanyia Shukairia alipokuwa amekamatwa ujinini huko, lakini alifanya dua pamoja na Shekhe ABALQAASIM. Lakini kama hilo halitoshi, tumekupelekeni sehemu ambayo Yusuf Rashid alikutana na Shamimu. Yaani alikuwa akikaa, Shamimu anatokea anakuja katika upande fulani, Yusuf akawa anamwona ni msichana tu, akamtokea kujisemea vijana wa kileo, akachukua mzigo na yakamkuta yaliyomkuta. Lakini pia tumefika mahala tumeona kwamba Mama Ainama mke wake Adali alipomtemea sumu Rashid wakati amelewa, aliwaona wakiwa wanamuita Bwana Abdul Aswad, na tukakuonyesheni sehemu ambayo Abdul Aswad na Kindiasi walikuwa wanashuka Adali akiwaita. Ni sehemu ambayo hivi sasa ndio tulipo hapa, tunaangalia namna na sisi ya kumteremsha Kindiasi. Au mnasemaje jamani, tumshushe au tumwache? Tunaangalia namna ya kuweza kumshusha Bwana Kindiasi aje atueleze mambo mbalimbali. Lakini hapa mnaona kuna mti. Leo nataka nitoe faida mti mmoja tu. Sitaki kutoa faida ya miti mingi, mti mmoja tu. Huu mti mnaona manyuzi nyuzi haya. Huu unaitwa mlangamia. Zanzibar kule wanaita mstakanga, si msukanga, ndo hivyo. Huu hapa. Huu mti una maajabu mengi ambayo Allah kaupa. Kama tunavyosema Allah katika Qur'ani, ma khalaqta hadha batila. Mungu anasema hajaumba vitu hivi kimchezo mchezo. Kila kitu Mungu akiweka kwa sababu. Tumekuja jioni huku kwa sababu miti saizi inapata utulivu. Yaani hata kile kisichoonekana saizi unaweza ukakiona, sababu venyewe vinaingia katika mapumziko. Hata majini wanaosimamia miti sasa hivi wako kwenye mapumziko. Kwa hiyo unaweza ukamwita jini mmoja hapa akamwambia, bwana we kurbana, labda hebu nionyeshe mti fulani, akaja akakuonyesha, hata kama ule mti pale huonekani katika macho ya kawaida. Sasa huu mti katika maajabu yake Allah aloupa, kwanza ni mti wa maradhi mengi sana. Mlangamia ni mti wa maradhi mengi sana, maradhi ya matumbo, maradhi ya sihiri, yani kwa sihiri hapa ndo kiboko, kama mnavyoona makamba makamba haya. Na mtu akitaka kukuroga akufunge, wanatumia mti huu. Wachawi pia akitaka kukuroga wakufunge funge kwenye mambo yako, wanatumia mti huu. Sasa huu mti huwezi kukuta sehemu ukaona mzizi wake. Yaani tukikwambia hapa tutafutie mzizi, huwezi kupata mzizi huu. Lakini nao mzizi huu. Mzizi unao, lakini huwezi kuupata, na mzizi wake ni dawa mno kuliko unavyofikiria. Sasa ukitaka kupata mzizi wake unafanyaje? Unakuja mida kama hii. Bahati mbaya hatujajipanga leo kuwaonyesha hilo, lakini tulikuwa tumechukua vifaa tungewaonyesha. Unachukua jivu. Jivu mnalijua wapenzi wafuatiliaji.
Jivu lile la kwenye jiko lile unamwaga hapa. Ukishamwaga hapa alafu unaondoka zako, lakini mida kama hii, yani inakaribia magharibi, unakuja kumwaga jivu unaondoka. Asubuhi ukija pale sehemu ya jivu utaona kuna maji maji fulani, yani mzizi wenyewe unasogea unakuja pale pale kwenye jivu, ukichimba unakutana nao ule mzizi. Katika maajabu ambayo Mwenyezi Mungu ameupa mti huu wa mlangamia. Nimependa tu kuwapa faida ili muelewe. Inshallah, endeleeni kuwa pamoja nasi katika chaneli yetu hii. Mambo zaidi ya hii miti inayofanya kazi mtayapata katika kisa kinaitwa Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.